Hatuwezi, tunaomba Roho wako atawale. Bwana Yesu, hatuwezi, tunaomba Roho wako. Bila wewe Bila wewe kuna anayeweza kuendelea mbele safari hii ya maisha ya wokovu bila msaada wa Yesu? Bila wewe. Hallelujah, Jesus. Tunaomba Roho wako atawale. Yesu, nena nasi, nena na kila mmoja kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu. Amen. Kanisa, na wasalimu katika jina la Yesu. Siku ya leo Bwana ametupa neno ambalo nina uhakika ni kwa ajili ya watu ambao mko hapa ndani ya jengo hili, ya nyumba hii ya ibada. Niseme kwamba inawezekana huwa unasikia wanasema Mungu anatupenda, ila haupati kitu cha kushikika kinachoonyesha Mungu ananipendaje. Kwa sababu inawezekana kadri unavyoendelea na maisha, kuna vitu ambavyo vinatokea, unajiuliza kama kweli Mungu ananipenda, kama kweli Mungu yuko pamoja nami, angeweza kuruhusu mambo kama haya, angeweza kuruhusu vitu kama hivi. Lakini katika yote, kama ambavyo tutaenda kujifunza leo, nilipokuwa naomba Mungu, sijawahi kuhubiri juu ya ujumbe huu tangu nimeokoka. It is a very new message to me. Ujumbe mpya kabisa ambao Bwana aliuleta kwa namna ambayo hata haikuwa ya kawaida. Na inawezekana uko hapa, wewe ndiwe mhusika wa ujumbe huu. Ujumbe nimeupa kichwa Ukimya wa Mungu. Ukimya wa Mungu. Ukimya wa Mungu. Na sasa tutaangalia unamaanisha nini kwenye maisha ya mtu na nini cha kufanya wakati wa ukimya wa Mungu. Kuna wimbo aliimba Paul Clement ambao nilitaka kuwafundisha unaoendana na ujumbe huu. Unaimbwa hivi: anatengeneza ushuhuda wako, umshinde adui kwa ushuhuda wako. Anatengeneza ushuhuda wako, umshinde adui kwa ushuhuda wako. Hilo ni neno lake Bwana. Anatengeneza ushuhuda wako. Hebu imba pamoja na mimi, anatengeneza.
Adui kwa ushuhuda wangu, nimshinde adui kwa ushuhuda. Rudia tena, anatengeneza, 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 tengeneza ushuhuda. Nimshinde adui, nimshinde adui kwa ushuhuda. Nimshinde adui, ushuhuda. Hilo ni neno, hilo ni neno. Lake Bwana, hilo ni neno, neno. Hilo ni Alafu anasema hivi, nguvu yako inajengwa katika hayo unayopitia, hilo bonde unalopitia halitakumeza wewe. Maana kwa imani ushuhuda wako umshinde adui, adui wa ushuhuda. Hilo ni neno, hilo ni neno. Hilo ni neno. Bwana anasema nawe siku ya leo. Oh, hilo ni neno. Bwana ana neno kwa ajili, hilo ni Inawezekana unapita katika hali fulani ambayo hauelewi, lakini sikia ujumbe huu, sikia ujumbe huu. Anatengeneza bado, anatengeneza bado, anatengeneza bado, anatengeneza. Usikate tamaa, maana anatengeneza bado, anatengeneza. Biashara yako umekula hasara, anatengeneza bado, anatengeneza, oh, anatengeneza bado, anataka ifike mahali aliprove lile neno nalosema, nitatengeneza, nitaandaa meza mbele ya watesi wako. Ndiyo maana unapita kwenye hali hiyo. Anataka wakati ukipita amesha kutoa mahali pale, aandae meza mbele ya watesi wako. Ndiyo maana hauna sababu ya kulalamika na kujisikia vibaya na kuvunjika moyo na kukata tamaa eti kwa sababu kuna mazingira unayapitia. Maana Bwana anatamani aandae meza mbele ya watesi wako. Hallelujah, Jesus. Anatengeneza ushuhuda. Mwaka jana tulipopata ajali, alafu tukatoka wazima, hamna hata jeraha, bila ya Mungu kuruhusu vitu kama hivi, utashuhudia nini? Hata wewe una ushahidi. Maana huwa tuna shetani waga anatusahaulisha. Kuna mahali Mungu anakuvusha, lakini ukiingia kwenye hali nyingine kama ile uliyopitia, hata kama vitakuwa ni vitu tofauti, shetani anakusahaulisha kwamba kuna siku ulipita Yaani yanapita, hayakai, sio makaaji. Tunazo sababu nyingi za kusema wewe peke yako, kama alivyosema Paulo kwamba nimejifunza kudhiliwa na kufanikiwa. Hivyo vyote navijua, kukosa na kujua na kufanikiwa na kuelewa, lakini katika yote wewe bado ni Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa, katika yote wewe bado ni. Acha upepo na uvume, mimi nitakuamini wewe, chanzo cha uhai wangu, Yesu, Yesu nakuabudu. Samueli sura ya 3 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Samueli wa kwanza sura ya 3 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Interest yangu ni kwenye mstari B. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Maana yake kulikuwa na ukimya. Unatarajia neno kutoka mbinguni, kimya, kwa sababu ulikuwa ni wakati wa ukimya. Nataka kuonyesha kuna wakati wa ukimya. Kuna wakati Mungu hasemi na wewe. Kuna wakati Mungu hakupi feedback hata maombi unayoomba. Hasemi ndio wala hapana, ni kimya. There are those moments. Ufunuo sura ya 8 na mstari wa kwanza na kuthibitishia kwamba kuna wakati wa ukimya. Ufunuo 8 mstari wa kwanza. Biblia inasema kukawa alipo ngoja nisome. Alipoifungua muhuri ya 7, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa hivi. Imagine mbinguni pako kimya, afu ndo wakati huo wewe unaomba. Kwa hiyo mbinguni hakuna shughuli yoyote inayoendelea, afu wewe ndio umepiga magoti, Bwana nitokee kwenye hili, alafu kumbe mbinguni kuna ratiba ya ukimya. Wapendwa, nataka tuelewe. Wewe unayenisikiliza hapa na unayefuatilia kwa video hii, kuna kipindi cha Mungu kukaa kimya juu yako. Ujumbe huu ni kwa ajili ya kumtia moyo. Kuna mtu, kuna watu, au niseme, ngoja nilipersonalize. Kuna mtu ambaye anapitia kwenye kipindi cha ukimya, na Bwana amekuleta mahali hapa kwa ajili ya kusikia huu ujumbe. Kipindi cha ukimya, utatembea kwa nabii huyu, utaenda kwa mtume yule, utaenda kwa mchungaji yule, utafunga, utafanya na hiki, but kimya. Mungu anapokuwa amenyamaza haimaanishi hayupo. Naomba mtu mmoja anielewe. Kuna mtu yuko hapa anapitia kwenye kipindi cha ukimya, na kipindi hicho wakati mwingine wako very confusing. Unaomba, unatoa, unafanya hiki, unafanya na kile, vile vitu vyote vya kidini vinavyoelezwa kwenye neno la Mungu unavifanya, lakini pako kimya. Nataka uelewe hili jambo ya kwamba akikaa kimya haimaanishi hayupo. Maana Katika Ufunuo sura ya 8 tumesoma kukawa kimya muda kama wa nusu saa hivi mbinguni. Unafikiri Mungu alitoka mbinguni? Unafikiri Mungu alitoka mbinguni? Mungu alikuweko mbinguni na sifa zake zote kama Mungu mwenye uweza, kama Mungu mwenye mamlaka, lakini ameamua tu kipindi hicho kwamba sasa there is a season of silence, ni wakati wa ukimya. Mungu akikaa kimya kwenye maisha yako haimaanishi hayupo, haimaanishi hawezi kukuongoza, haimaanishi hawezi kukulinda, haimaanishi hawezi kukupigania, ila amekaa kimya, lakini wajibu wake kukulinda, kukupigania, kukufanya mambo yako yasonge. Yeye bado anakuwa yuko kazini, ila amenyamaza kimya. Mungu na amponye mtu ambaye anapita kwenye hii hali katika jina la Yesu. Halafu pointi nyingine ambayo nataka ukumbuke ni mapenzi ya Mungu kukaa kimya. Wakati mwingine it is for his will, ni kwa ajili ya mapenzi yake kukaa kimya. Ndiyo maana ila kama anapokuwa kimya, si kwamba hajui unapita wapi, hajui maumivu yako. In fact, anapokuwa ameruhusu kipindi cha ukimya, anajua kwa kipindi hicho, hata kama hautasikia sauti yake, bado haitakutoa, haitakubabaisha, haitakuangusha, kwa sababu ameona wakati huo unayo stamina ya kuendelea kusimama na kusonga mbele, kama Wakorintho wa kwanza anavyoeleza ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lile lililoko ndani ya uwezo wenu. Hata hivyo, Mungu huwa anafanya mlango wa kutokea. Nisikie amina. Nisikie amina. Nisikie amina. Wewe unayepita katika mazingira fulani ambayo huelewi, nataka nikwambie kuna ahadi Bwana ameahidi atafanya na mlango wa kutokea kwa ajili yako, maana wewe ni wa thamani, hujapata kuona mbele zake. Ndiyo maana alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, akafa msalabani, akapigwa mapigo ya aina zote, na kila pigo alilopigwa lilikuwa linawakilisha mateso na maumivu na magonjwa ambayo unayapitia. Na kwa sababu hiyo, in advance, Yesu akatangaza ushindi juu ya mambo hayo. Utakapoanza kuyapitia, wewe tayari unapambana, lakini upande wa ushindi uko upande wa ushindi tayari. Ndio maana Biblia inasema we are more than conquerors. Sisi ni zaidi, yani tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Wewe sio failure, wewe ni mshindi. Oh, mimi sina hata degree. Nataka nikwambie hata kama hauna degree, wewe ni mshindi tayari. Oh, mimi nimechelewa kuolewa. Hata kama umechelewa kuolewa, hujui kwa nini umechelewa kuolewa. Tawaeleza leo. Hujui kwa nini umechelewa kupata mke. Takueleza. Umeomba Mungu juu ya hilo jambo, lakini Mungu amepiga kimya. Hata kama kuna nini kwenye maisha yako, wewe bado ni wa upande wa washindaji. Wewe ni wa upande wa washindi. Nisikie amina ya washindi. Haleluya. Ni mapenzi ya Mungu kukaa kimya.
Danganya. Kamuulize Yesu Getsemani. Siku ukifika mbinguni umuulize Yesu, ilikuwaje pale Getsemani? Aliomba mara tatu, Baba, kikombe hiki kiniepuke. Lakini mbingu ziko kama nilivyosema, anapokuwa kimya, si kwamba hayuko busy na wewe, si kwamba hashughuliki na wewe. Kuna namna tu anaifanya kuhakikisha wewe uko salama. Alichofanya, alituma malaika. Yeye ameomba kikombe kimwepuke, lakini Mungu akatuma malaika wakamtia nguvu. Wakati anaenda Getsemani, anawaambia wanafunzi wake, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Nakwambia twendeni. Lakini baada ya kutiwa nguvu, kauli ikabadilika. Kwanza kawazuia hata wanafunzi wake, sasa muishe hapa kuomba, laleni, pumzikeni. Baadaye amemaliza tu kuambia pumzikeni, jamaa wamefika kuja kumkamata, akawaamsha tuondokeni. Maana yake ameshakuwa tayari kwa ajili ya kukabiliana na kilichokuwa mbele zake. Kwa nini? Kuna nguvu ameipokea, kuna msaada ameipokea, ameupokea. Biblia inasema Mungu kwetu ni kimbilio na msaada tele uonekanao wakati wa mateso. Ndugu zangu, haijalishi kuna nyakati za mateso, Biblia inatuonyesha tunapokuwa kwenye mateso bado kuna msaada. Mungu kwetu ndiye kimbilio, msaada tena unaoonekana tele wakati wa mateso. Kazini kwako unasongwa songwa, unasemwa semwa, unaonewa, uko kwenye mateso. Nataka nikwambie, you are not alone, hauko peke yako. Yuko Mungu wa mbinguni, mtetezi aliye hai. Yuko Mungu wa mbinguni, yuko upande wako. Itajulikanaje sasa ya kwamba yuko upande wako? Maana na Mungu anapenda moments kama hizo, kwa sababu mwisho wa siku anamsimanga shetani, anamwambia umemuona mtumishi wangu Ayubu ambaye ananipenda na ni mwaminifu. Shetani akatoa maelezo pale, akadai Mungu akamruhusu kafanye chochote. Daudi nani Ayubu alipopita katika yale mateso, bado akasema wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi wangu, ninakupenda hata kama mwili wangu umepigwa majipu, lakini bado ninakupenda. Hata kama maisha yangu hayakuwa hivi ambavyo nilivyokuwa, bado ninakupenda, bado ninakupenda. Upendo wangu bado uko pale pale. Oh, upendo wangu bado uko pale pale. Oh, bidii yangu bado iko pale pale. Kama ni kutoa sadaka nitaendelea kutoa. Kama ni kukutukuza wewe nitaendelea kukutukuza. Haijalishi ninapita wapi. Mungu anamsimanga shetani kwamba go and try. Akiwa kimya inamaanisha nini? Tataja kama mambo matatu, inawezekana yako zaidi. Akiwa kimya inamaanisha nini? Nataka tu nifafanue hapo nikueleweshe. Namba moja, akiwa kimya inamaanisha, namba moja, inawezekana kwa asilimia zote anakuandaa kama chombo chake. Katika kipindi hicho cha ukimya, anakuandaa kama chombo chake. Ili uweze kutumiwa na Mungu, inatakiwa kuandaliwa. Huwezi ukakwepa kuandaliwa. Yesu anapowaita wanafunzi wake anawaambia, njoni mnifuate mimi. Anasema hivi, nami nitawafanya. Hilo neno limebeba kitu kikubwa ambacho kama hujawahi kutafakari, limebeba kitu kikubwa. Nitawafanya kuwa wavuvi.
Watu. Anapokaa kimya, kuna uwezekano mkubwa anakuandaa kama chombo chake kitakachotumiwa kwa ajili ya kufanya mambo makubwa ambayo yatapelekea yeye apewe utukufu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili nitazieleza. Sababu ya pili, anatengeneza mazingira yatakayokuwezesha wewe kutimiza kusudi la Mungu la maisha yako. Sababu ya pili, anatengeneza mazingira yatakayokuwezesha wewe kusimama kwenye kusudi la Mungu na kulitimiza, ambapo usipopita kwenye hicho kipindi utajikuta umeanza kusimama kwenye kusudi la Mungu wakati mazingira yako tayari. Anatengeneza, anaandaa watu ambao watakuja kukubeba wewe ulitimiza kusudi la Mungu, alafu hao watu bado hawajaokoka, ndio yuko biza anawashughulikia. Bado hawajaokoka, bado wako kilabuni, bado wako kwenye umalaya, lakini yeye kwenye hesabu zake anajua huyu akiokoka ndiye atakuwa partner wa huduma ya huyu mtu. Ndiyo maana hauhitaji kujitoa ufahamu ukipita kwenye hiki kipindi. Sababu ya tatu, nitawapa mifano michache alafu tutamaliza. Mfano wa tatu, amini, point ya tatu, anakaaga kimya kwa sababu wakati huo wa ukimya anapigana vita usivyoviona wewe. Mnisikilize, kuna vita ambavyo wewe hauvioni. Wakati ule wa ukimya Mungu anavipigana hivyo vita na kuondoa hatari ambazo zinaweza zikakupata wakati umeanza kulitekeleza kusudi la Mungu. Mungu anazishughulikia hizo vita, anapigana hivyo vita. Wewe sasa hivi hauvioni, unachoona ni ule ukimya tu. Unashangaa kwa nini mpaka kimya hivi? Kumbe wakati huo Mungu anapigana vita ambavyo wewe hauvioni, ambavyo utakapoanza kusimama kwenye kusudi la Mungu vinaweza vikawa sababu ya wewe kuondoka kabisa usilitimize kusudi la Mungu. Sasa nikianza na pointi ya kwanza kuielezea, iko hivi. Mungu anapokaa kimya kwa sababu anakuandaa kama chombo, iko hivi. Muda wa ukimya Mungu huwa anautumia kama chuo, kama shule. Kama unasikia shule ya Mungu, shule ya Mungu huwa inasoma wakati wa ukimya. Mungu anapokuwa amenyamaza kimya, anaitumia kama chuo kikuu, anaitumia kama chuo cha kukuandaa wewe. Biblia inasema juu ya uvumilivu. Biblia inasema juu ya kuwa na subira. Subira sio kitu cha kukinena mdomoni. Ili tujue una subira, you must go through something. Lazima upite kwenye kitu ambacho mwisho wa siku ukikipita ndipo unaandikiwa vema ya kwamba huyu ameshakuwa na hiki kitu kinaitwa subira.
Amekupa. Hivi sijui kama wewe unajua wewe ni mtu mkuu sana. Wewe ni mtu mkuu sana. There is greatness in you. Mbona ni kama hamwamini ninachosema? Eh? Nasema nazungumza na watu wakuu. Naongea na watu wakubwa. Naongea na watu wenye nafasi zao. Naongea na watu ambao watamiliki makampuni. Naongea na watu ambao watamiliki mashule. Ni wakurugenzi wa mashule, ni wakurugenzi wa makampuni. Ninaongea na watu kama hao. Na siku ikitokea, kwa kuwa nimekutabiria, ujiongeze. Tuwashumu kama haujasikia. Tuwashumu haujasikia hicho. Wewe ni mtu mkuu. Oh, mimi hata nyumbani kwetu hatuna hata baiskeli. Nataka nikwambie, kwa sababu ya mtaji wa kumpokea Yesu, wewe ni mtu mkuu tayari. Kuna mbegu ya ukuu iko ndani yako. Kuna mbegu ya ukuu iko ndani yako. Kwa hayo yote Yesu alipigwa msalabani ili akafanywa maskini ili sisi tuwe matajiri. Una mbegu ya ukuu ndani yako. Sasa ndugu zangu, kwenye ukuu kuna nidhamu yake wapendwa. Kuna itifaki yake. Kuna discipline ambayo usipokuwa umeandaliwa, ule ukuu ukisha kufikia unakufa, unakuua huo ukuu pale. Nataka nikwambie, wale wanaoweka vipingamizi mbele zako, usiwatazame kama maadui. Hao ni watu, hao ni ngazi za kukupandisha kwenye ukuu ambao Bwana ameuandaa kwa ajili yako. Huna sababu ya kugombana nao na kupambana nao. Sijui kama unapokea kitu fulani kutoka kwenye maneno haya. Mfano wa kwanza, au niseme, ili Mungu akutumie kama chombo chake, lazima akutengeneze uwe kile kitu kinachoweza kutumiwa na Mungu. Mungu hatumiagi wahuni. Mungu hatumiagi wajinga. Lazima awe amekuweka kwenye darasa lake, umepokea maarifa ya kimbingu, umepokea hekima za kimbingu, ndipo Mungu anaachilia ukuu juu ya maisha yako, unaanza kutembea katika njia yake. Mungu anakaaga kimya jamani. Na kipindi hicho cha ukimya ndicho kipindi cha Mungu kukufundisha. Kwa mfano, Yesu, Mungu alikaa kimya kwake. Pamoja na kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini Mungu hakuongea naye mpaka alipofika miaka 30, umri wa miaka 30. This was the Son of God. Lakini Mungu hakusema naye mpaka alipofikisha umri wa miaka 30. Ndipo aliposikia Yohana Mbatizaji akaenda kubatizwa. Alipobatizwa, wakati amepanda kutoka majini, naye anaomba. Katika Luka inasema hivi, naye anaomba, ndipo Roho wa Bwana akashuka juu yake na sauti ikasikika. Maanake kipindi cha ukimya kimeisha. Sasa ni wakati wa kusikia Mungu akisema na wewe tena, ili uanze kuingia kazini. Na anawatangazia walimwengu, msikilizeni huyu, maana kama ni mafunzo kwa muda wa miaka 30 amekaa na amefuzu, atawasaidia, atawainua, atawaponya. Msikilizeni yeye. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Lakini amekaa miaka 30 ya ukimya. Na Yesu hakupoteza muda kulalamika, mbona Mungu hata husemi na mimi? Alikuwa ametulia. Kama mtu ukienda kwa kinyozi unatulia, unyolewe sawa sawa. Ukikosa utulivu utakatwa namna ambavyo ukuwa umepanga.
Maana ni kazi sana kwenda kumnyoa mtoto saluni. Ile mashine ikianza kunguruma tu, anahisi mnataka kuniua. Lakini Yesu akatulia, akanyolewa, miaka ikapita. Alipita kwenye mengi, muda unitoshi ningekueleza, lakini alipita kwenye mengi, alipita kwenye mengi. Ila ilipofika miaka 30, katika Luka sura ya 2 na mstari wa 52, kipindi hicho Yesu alikitumia kukua na kuongezeka, kukua na kuongezeka. Inasema Yesu akazidi kuongezeka katika kimo. Mtumishi mmoja alisema, nikaipenda sana kauli aliyoisema, akasema hivi: ogopa sana kwenye maisha yako kama kinachoongezeka peke yake ni miaka. Kuna watu hawajasikia. Kwenye maisha haya ogopa kama kinachoongezeka tu kwenye maisha yako ni miaka. Ikifika tarehe uliyozaliwa unatupostia kwenye Facebook ili tu comment happy birthday, lakini vingine vyote haviongezeki. Hakuna cha hekima kuongezeka, hakuna cha upako kuongezeka. Yaani wewe uko vile vile miaka yote, lakini Yesu akaongezeka kimo, hekima na kibali mbele za watu na mbele za Mungu. Lakini Mungu yuko kimya kwake. Aliutumia huo muda kuandaliwa kuwa chombo kitakachomfaa. Kazi ya ukombozi haikuwa ndogo, ilihitaji mtu apite kwenye mafunzo marefu. Huyo ni wa kwanza. Wa pili ni Yusufu. Yusufu wakati anaota ndoto alikuwa na miaka 17. Angetarajia baada ya pale, baada ya kuota ile ndoto, azione zile nyota 11 zimeanza kuminamia na mwezi vimeanza kuminamia. Kilichofuata sasa, advertise iliyofuata baada ya kuonyeshwa yeye ni mtu atakayeinamiwa, advertise iliyofuata kwanza ni kutaka kuuawa, amshukuru Ruben. Cha pili, kutupwa kwenye shimo, kwenye kisima. Cha tatu, jamaa wakaona kuna wafanyabiashara ya watumwa, tupate na hela hapa, wakamtoa kwenye shimo wakauza, pelekwa nchi nyingine ambapo hujawahi hata kufika, Misri. Fika huko ajiriwa kama mtumwa. Mtu ambaye ameoteshwa, ameonyeshwa ni mtu wa kuinamiwa na nyota 11 na jua na mwezi. Leo ni mtumwa. Alafu Mungu hasemi chochote kwake. Ungekuwa wewe ungefanyeje? Kwa sababu kule Misri kwanza asingeweza hata kutoroka. Lakini Yusufu kama vile haitoshi, kuna msemo wa Kiingereza unasema to add salt on the wound. Yaani una jeraha alafu mtu anakuwekea chumvi kwenye hilo jeraha. Potifa, mke wa Potifa, naye akaja na shida zake tena kwa Yusufu. Halafu Mungu yuko kimya. Akapelekwa gerezani. Mle gerezani Yusufu bado anafanya kazi kwa uaminifu, anamwamini Mungu, anajitunza, anatunza maisha yake, anatunza utakatifu, anatunza uaminifu wake kwa Mungu, anajitunza, anamheshimu Mungu, anamwabudu Mungu, anamsifu Mungu hata akiwa gerezani. Anasema hata kama niko gerezani, lakini wewe bado ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wangu, wewe ni Mungu wangu. Yuko gerezani. Na Mungu anachokifanya hata kwenye mazingira ambayo hayaendani kabisa na ndoto, Biblia inasema Mungu akampa kibali Kwenye nyumba ya Potifa alipofanya kazi, Biblia inasema vitu vya Potifa vyote vikaanza kufanikiwa, vikaanza kubarikiwa. Mungu alikuwa na yeye. Mungu akikaa kimya, si kwamba hayupo, si kwamba hawezi kukuongoza, anakuwa na wewe. Unapokuwa kwenye kipindi cha ukimya, ngoja nizitaje tu hizi point. Na wao wameyakoroga. Wanafungwa, siku moja wanaamka hivi, walikuwa wanapeana high five. Siku hiyo wameamka, Yusufu akashindwa kuwaelewa. Jamani, vipi ndugu zangu, hizo nyuso zimekuwaje? Kuifupisha story, wakamsimulia ndoto walizoota. Wa kwanza alivyosimulia akatafsiriwa tafsiri nzuri kwamba wewe utarudishwa kazini. Wa pili akasema wow, kumbe mambo ni mazuri. Na mtumishi wa Mungu, na mimi nilikuwa hivi. Yeye akamwambia wewe kichwa kinaondoka. Na ndivyo ilivyotokea. Yule aliyetafsiriwa tafsiri nzuri akarudi. Kabla hajaondoka wakaagana na Yusufu. Yusufu akamwambia, ukifika huko unikumbuke na mimi. Kilichofanyika si kwamba yule mtu alisahau, ni Mungu alimsahaulisha kwa miaka miwili. Jamaa amesahau, sio yeye, ni Mungu alimsahaulisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira ambayo yatamtoa gerezani bado hayapo. Sijui kama unanielewa. Kuna mazingira ambayo ili utoke gerezani bado hayo mazingira hayapo, na ndiyo maana epuka kosa la kukata tamaa unapokuwa kwenye situation fulani. Epuka kulalamika unapokuwa kwenye situation fulani, kwa sababu hujui kuna nini nyuma yake. Baada ya hiyo miaka miwili, Farao anaoteshwa ndoto, na ndoto hiyo ndiyo inamtoa Yusufu kutoka gerezani, inampeleka moja kwa moja ikulu kuwa waziri mkuu. Maana yake ni kusema Yusufu alipita kwenye kipindi cha ukimya for 13 years, miaka 13. Maana wakati anapewa waziri mkuu alikuwa na miaka 30, ameoteshwa na miaka 17. Mwaka wa 30 ndipo anapata waziri mkuu. Na inawezekana ungekuwa wewe ungesema hii miaka yote ningekuwa nyumbani, ningeshanunua kiwanja changu, ningeshajenga, ningeshaoa mke. Yaani unajaribu kula yale ambayo wengine wenzako mliokuwa nao unakuwa unasikia, sasa hivi fulani amenunua gari mbili, wewe uko gerezani unasota. Lakini asante kwa Mungu kwa sababu Yusufu alipotolewa gerezani, hivyo vyote alivipata kwa siku moja. Mke akapewa bure, yaani akapewa pale pale mke. Huwezi kuwa waziri mkuu bachelor. Unaweza kusumbua wake za watu kwa sababu ya nafasi yako. Akapewa mke pale pale, akavishwa mavazi ya kifalme, akapewa magari, akapewa vyote, akavipata in one day. Lakini baada ya miaka 13 ya ukimya, tumwelewe Mungu wapendwa, tumwelewe Mungu wapendwa, anavyofanyaga kazi. Siku zote sio haleluya amina, siku zote sio haleluya amina. Ili uwe chombo kile ambacho Bwana atakitumia. Tena nasikia niishie point hii tu. Ili uwe chombo atakachokitumia. Ukiona mtu amesimama hapa, halafu ukaona upako wa kimungu unatembea, ukaona mambo makubwa yanafanyika kupitia yeye, usije ukatamani bure bure, because you don't know. Ufahamu huyu mtu anapita kwenye mchakato gani mpaka afike mahali pale. Leo kila mtu Anataka aimbe, arekodi, aposti, afanye nini, afungue akaunti YouTube, aanze kuposti na nini na nini na nini na nini, sijui kwa lengo gani? Kwa sababu ameona tu kina Ipiana wakiposti views sijui nini, kina Paul Clement, kina nani, mtu anakurupuka tu anafikiri ni kuposti, yani anafikiri ni kuimba na kuposti. Kafuatilie behind the scene hadi mtu aimbe atoe wimbo nivutiwe kuendelea kuimba tangu umetoka. Anatengeneza ushuhuda wako, baraka zako hazihesabiki, wema wako hauelezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Wakati huo mwenzako aliyeimba namna hiyo, mpaka wewe ukasikia kuguswa kwa kiwango hicho, shetani anamuinda hata kwa ajali, anapata ajali, alafu Mungu anamuokoa. Kwa nini? Kwa sababu ni chombo cha Bwana. Kuna baadhi yao nimewafuatilia, ukifuatilia maisha wanayoishi huwezi kutamani hata kuwa hivyo walivyo. Walishajikana, chakula wanakutana nacho mara chache. Ndiyo maana unaona hayo mafuta. Kwa sio swala la kuimba na kuposti, kuna gharama. Gharama mojawapo ni kupitishwa kwenye kipindi cha ukimya ili uandaliwe kuwa chombo kinachofaa kutumiwa na Bwana. Wako hauelezeki, umefanya hili. Labda ngoja nieleze kwa kifupi ile pointi ya pili. Mungu anaandaa mazingira yatakayokuwezesha wewe kusimama kwenye kusudi. Mfano ni Elizabeti na Mariamu. Elizabeti alipata mtoto uzeeni. Mnanisikia? Elizabeth, Biblia inasema alikuwa yeye na mume wake walikuwa watu wenye haki, lakini walipata mtoto uzeeni. Kwa nini? Yohana Mbatizaji angezaliwa mapema, Mungu angesikia maombi ya Elizabeti. Mungu nipe mtoto, nipe mtoto, nipe mtoto. Nyakati zile anaomba Mungu nipe mtoto. Mungu amepiga kimya kwa Elizabeti mpaka wakazeeka. Nadhani walipokuwa na miaka 50 na au karibia 60 hapo ndipo Mariamu akazaliwa, ambaye ndio anatakiwa kuja kumzaa Yesu, ambaye ndio atafanya kazi na Yohana. Bila Yesu, bila Yohana kuzaliwa, Yesu asingeweza kuanza huduma. Maana Yohana ndiye alikuwa anakuja kutengeneza mazingira wezeshi ya Yesu kuanza huduma yake. Lakini ilimgharimu Elizabeth kukaa maisha yake yote bila mtoto mpaka alipokuwa mzee. Yeye akatokewa na malaika, akabeba mimba. Baada ya miezi 6 ndio na Mariamu anatokea, naye akabeba mimba. Kwa hiyo watoto wao wakakuwa pamoja, wanatofautiana miezi 6. Wakati ulipofika wa Yohana akakaa peke yake akiwa kule nyikani, akajiandaa, akajiandaa. Wakati ulipofika, Yesu alipofikisha miaka 30, wakati wa ukimya wa Yesu ulipofika, Yohana anakurupushwa kule nyikani, aliachilia ukelele huo, yuko porini, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Watu waliposikia kutoka mjini Arusha, wengine wanakodi mpaka na haisi, jamani, hii sauti, twendeni, twendeni. Watu walitoka mjini kumfuata Yohana nyikani. Na ndiyo maana nataka niwaambie, haijali watu, haijalishi location kanisa lenu liko wapi, ili muweze kuwa na watu. Watu huwa wanafuata huduma, watu huwa wanafuata kitu kinachopatikana mahali pale. Na ndio maana ukienda Nigeria, kanisa la Dr. Paul Enenche, kanisa Akamkuta Yohana, ndio akaenda kuwaambia yuko ajaye nyuma yangu. Haleluya! Hayo yote Elizabeth ilibidi akae mpaka uzee bila ya mtoto. Kwa nini? Alikuwa anabeba mtoto atakayekuja kutengeneza njia ya Mwokozi, atakayeokoa ulimwengu wote, nikiwemo na mimi na ukiwemo wewe. Boazi tajiri, kijana tajiri, mali anazo, lakini kila akipanga mipango ya kuoa inapanguka. Kumbe kuna binti wa Moabu anaitwa Ruth, ameolewa kwenye familia ya Naomi. Baadaye familia ile ikaparaganyika, waume za mabinti wa huyu wakafa na mume wake Naomi akafa, ikabidi arudi kwao. Ruth akasema, watu wako watakuwa wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Wakapatana naye. Boazi kuoa kulisha ngoma, lakini ni tajiri. Ni tajiri gani unachelewa kuoa? Kwani wanawake ngapi huwa wanafunga na kuomba niolewe na tajiri? Lakini pamoja na wanawake kufunga, maombi hayo hayakusikiwa. Kwa nini? Kulikuwa na kusudi. Huyu Ruth ataaolewa na Boaz, na Boaz na Ruth wamzae Yese, na Yese amzae Daudi, na Daudi aje awe babu ambaye atatoa Mwokozi kutoka kwake. Chipukizi la Daudi likatokea kwake. Unapokuwa umebeba destiny kubwa, hata gharama yake inakuwa kubwa. Lazima watu wa Mungu tuelewe, kama unapita kwenye hali fulani ya ukimya, huelewielewi mambo yanavyokwenda, kuna kitu Mungu kikubwa ambacho umekibeba kwa ajili ya taifa ikiwezekana, kwa ajili ya mataifa ikiwezekana. Kwa hiyo usilalamike. Cha kufanya wakati wa ukimya, jambo la kwanza, omba kwa namna ambayo itamfanya Mungu aone moyo wako umesumbuka na ukimya wake, umetatizika na huo ukimya. Au kwa lugha nyingine, omba kwa staili tofauti. Omba kwa staili tofauti. Achana na haya maombi ya Jumatano au hisia ya lini. Hayo hudhuria, shiriki, lakini wewe lazima uende zaidi ya pale, ili katika yale maombi Bwana akutie nguvu, hata asiposema na wewe, akutie nguvu za kuendelea kusonga mbele. Bartimayo, Yesu wakati anaelekea Yeriko hakuwa na mpango wa kufanya chochote na Bartimayo. Yuko Yesu mwanaume anaelekea Yeriko. Huyo wanamwimba Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi. He? Wanafika sehemu Bartimayo yupo, anaachia ukelele huo. Mara ya kwanza hakusikia, maana si hana mpango. Akaipiga ya pili, Yesu hakusikia. Sasa walisikia jamaa waliokuwa, nyamaza wewe, unatupigia kelele hapa. Akasema hamniwezi. Akapiga tena, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ile ilimfikia Yesu, akasimamisha msafara, akashughulika na Bartimayo. Bartimayo akaachwa ameona. Omba kwa staili ya tofauti. Kuna gharama gani ambayo umeifanya tofauti? Kuna namna gani tofauti ambayo unaifanya kwenye eneo la kuomba? Na namna ya pili, tukiwa tumesimama, cha kufanya wakati wa ukimya, usikate tamaa. Usiseme Mungu ameniacha. Achana na hizo lugha. Usiseme Mungu ameniacha. Usiseme Mungu ameniacha, maana kila nikiomba hata maombi yangu hayajibiwi. Ndio inakuwa hivyo wakati wa ukimya. Usiseme Mungu ameniacha, bali endelea kuamini, uaminifu wako uendelee kuwa pale pale. Lakini pia kitu cha tatu, Akutie nguvu ya kuendelea mbele kama alivyomtia Yesu nguvu pale Getsemane. Unachohitaji ni kutiwa nguvu. Biblia inasema vijana watazimia, wazee wataanguka, wanane watashindwa. Isaya 40. Lakini Biblia inasema wale watakaomngoja Bwana, hata katika kipindi cha ukimya. Kumngoja Bwana sio kuomba, is to wait patiently. To wait patiently. Watakaomngoja Bwana, Bwana ameahidi. Hata kama wanaonekana wana mambo ya, yani maisha yao ni ya aibu, yanatia aibu, lakini wamemngoja Bwana. Hata kama wanaonekana ni duni, lakini wamemngoja Bwana. Biblia imesema watu kama hao Bwana ataachilia nguvu mpya ndani yao. Baada ya kuachiliwa nguvu mpya, watatembea kwa miguu, lakini hawatazimia. Watakimbia. Oh my God! Kwa kawaida ukikimbia unasikia kuchoka, kuna muda oksijeni inapungua, oksijeni inapungua, unasikia kuchoka, lakini maandiko yamesema watakaomngoja Bwana watakimbia wala hawatachoka, watatembea wala hawatazimia. Kutatokea dalili za kuzimia, lakini Bwana hataruhusu hizo dalili zionekane, kwa sababu yuko upande wao. Haleluya Bwana. Haleluya.